Tena mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji katika masomo ya kinanda, tunaendelea na mfululizo wa masomo ya kinanda kwa watu ambao wanajifunza kinanda kwa mara ya kwanza, hususan katika ufunguo wa F sharp ambao ni huu hapa. Katika masomo yaliyopita tuliangalia major scales, tukaja kuangalia na major chords za ufunguo F sharp. Sasa leo nataka tuangalie namna ya kufanya mazoezi ya vidole. Vidole vyako vikiwa vijachangamka, ni ngumu sana kuzoea kuhamisha kutoka kodi moja kwenda nyingine, lakini pia kupiga mizunguko mbalimbali ya kinanda. Sasa kuna njia nyingi za kuchangamsha vidole ili uweze kupiga kinanda vizuri na uweze kuhamisha mikono yako kutoka kodi moja kwenda nyingine, lakini mimi nitashare na wewe mbili kwa kwanza. Ya kwanza itakuwa ni ya kutumia major scales ambazo tulijifunza. Kwa mfano vidole vyako unataka vilainike, unaweza kutumia major scales kuvilainisha, kwa maana kwamba, kwa mfano unaweza kuanza taratibu, piga major scales. Unaenda mbele nyuma, baada ya kwamba ufikirie sana. Naona, kwa hiyo unaweza kuanza. Unaweza kuanza na tempo. Hii ya kawaida tu. Unaweza kaiongeza, tunaongeza kutumia tempo na to unajumlisha na unazidi kuwa na kasi. Huu ni mkono wa kulia, twende kushoto. Kwa hiyo naona konako kunaweza kuanza taratibu, alafu baadaye utaona mikono inazoea yenyewe kwamba ni taratibu tu.
Kwamba kila siku unapoanza kufanya mazoezi, jitahidi tumia hata dakika 10 au 15 unafanya mazoezi ya vidole kwa kutumia hizi do re mi fa sol la ti do. Itakusaidia sana kufanya vidole vyako vizidi kuwa laini. Unapoanza lazima mikono hiyo mizito, lakini baadaye inakuja kuzoea. Hii ni ya kwanza. Ya pili, unaweza kutumia chords. Chords kivipi? Tulifanya major chords. Unaweza pia ni njia ya kutumia kulainisha mikono yako. Kwa mfano, naona yani do, do, re, mi, fa, sol. Kwa mara nyingine itakusaidia sana pia kwenye kulainisha vidole vyako. Vidole vinazoea movements mbalimbali. Ninaamini umenielewa vizuri, nikutakie kila la heri. Endelea kunifuatilia katika mfululizo wa masomo yanayofuata. Kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe katika ukurasa huu.